Sana, lakini nawaletea ukweli kaa dao kipendo na mezo kikataa tunakumezesha. Kwani iko nini? Courtesy of actually the Blackwood site. Ukiniona hapo unajua kila siku tuko site, tunakama hapa hivi. Unakunywa zako mbili tatu, alafu nimesikia huko kuna massage. Ati unafinywa mwili mtu unatoa hewa safi, si kupumua na chini eh. So na make sure unakama hapa hivi unakunywa zako mbili, alafu at the end day kuna nyama choma pale hivyo, na pia uko na makunywaji tofauti tofauti na maji safi, sio distilled water but clean water. Una get maji yenye madini unakama hapa hivi. Moha part 2 tumekaa kuongea kumhusu sasa yeye Moha. Zile vitu nafanya kwenye media pale, zile video una post, pole sana zilipi. Swali ni ukweli ama uongo, especially zenye wewe umefanya, kama for example hospital
Let me be sincere and let me talk truth. Not before you, not before Watchdog, but before God. Mimi ni mtu husumbuliwa sana na mwili. That's why nataka mtu uwe karibu sana na mimi. But hii kuanga such that big thing ama ati head surgery ama tumor. No. It was just a small thing. Nitatumia Watchdog picha aone what was it. Na but mwenye aliandika title au mwenye ali nini ali exaggerate, ali over exaggerate ikakuwa brain surgery. But it was not that a big thing. Nimewaambia mimi ni msikuangi fiti totally kwa mwili yangu. That's why nakanga na people close. Ukiangalia brother yangu ako around totally aniangalie juu kitu ilihappeningi kwa kwangu hapo nyuma, sitaongelelea ni nini ilinisumbuanga ya kichwa, si ya psychological, iliniharibingi sana, so naweza kaa sometimes ni kama nimeachilia ama nimejibag.
psychological,
So nikipatwa nayo napelekwa hospitali. So hii kuanga eti kwenda kupasuliwa kichwa na kufanyiwa nini, no. It was just a small thing, but people wakalichukulia kama just a big thing, but I appreciate that because you came through na mka kwenye walisupport na but si kuingia live maybe nikasema watu ni support, but walisupport juu ya roho zao nzuri. Na kama kuna mtu naweza kuwa nilikwaza na hilo, naweza sema naomba msamaha. People will come through waka exaggerate. Friends came through waka over exaggerate.
tuliona pale kwanza
Sijui is their own benefit ama ilikuwanga for my own benefit, but I can assure you through that sikupata hata even a single coin. Na hadi nikisema hivyo mtu kama Watchdog hawezi niamini totally. Nikisema juu mtu ako na head surgery aongeangi na simu, sidhani kama kuna simu nishai receive nikaongea na mtu.
hukupata ja single coin, sasa ulichanga, lakini niliona unakula mchele buda na umetoka hosi.
Naweza kula lakini siwezi ongea.
Jamaa anakula mchele na githeri na ametoka head surgery. Oh, ushasikia wapi? Anyway, so bro, based on this head surgery, kuna wase wali come through as in kukusaidia. At the same time walikuwa na doubts zao in one way or another, and they approached me especially, but then sikuwa nawacha number pale. Hii kitu ya reach out nimelearn kwenyu.
Yeah. Umelearn kwangu.
Yeah,
Remember kitu yote umelearn hapo, unalearningi.
reach out.
I'm the one iliandikanga reach out. Nikaona reach out imekuwa kwa kila mtu, so nikaanza kuandika thanks for watching. Alafu namba.
So before he reach out, watu walikuwa wananitafuta either kwa Instagram, most probably Instagram, ama kwa comment section.
Yeah.
Kuna mama alikuja hapa akasema, "I am really disappointed in this young boy. Blah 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 blah. I have sent this money. I knew there was a head surgery and blah blah blah."
Yeah.
Mama kama huyo alikutumia mapesa akijua kwamba seriously Moha ako na head surgery, unaweza mwambia aje?
Yeah. Mr. Kama alituma maybe na unaona natembea, ilisaidia pahali na iliokolea sana kwa maisha yangu. Juu nimekuambia mimi si mtu nalipangwa na YouTube na maybe wanga na cater for my bills in every month, na sijasema nilikuibia. Uliona nilikuwa hospitali maybe nilikuwa nasumbuliwa na kitu. Nimesema na kuanga na a lot, naweza sema na kuanga na a lot kwa mwili yangu, ama ni kuna vitu mingi sana zinisumbua, ndio maana nilikuwa hapo hivyo hospitalini na I never came. Na kama unaweza kuwa ulinitumia kakitu, tafadhali niforward hiyo message ndio nijue zilienda kwa mkono gani, ndio nianze kufuatilia kupitia hapo. I was not the one handling this one. I gave out my line.
To people who are close to me like JB, I will not talk about him, na other people like Jay. They were the one handling this. Na kama unaweza kuwa ulituma na maybe sikupata, tupitie kwa Safaricom, tufuatilie tujue zilienda wapi na tuanze kuzifuatilia kutoka hapo. But I'm sorry about that.
J, anaitwa Director J.
Yeah.
Director J kunyoa kichwa. What was that?
Ah, that was me. Ni mimi nilisema ninyolewe. Yes.
Na yeye venye alikuja kunyoa hapo ilikuwa mmesikizana bro, sasa itabidi.
No. Nimekwambia inafikanga pali hata hiyo nywele niko nayo lazima at the end of the day nitaiweka chini, daktari aende anitibu. Si sawa, but si head surgery. Nimekuambia niliangukanga na gari there back nikiwa na wazazi wangu. So nakuanga na hiyo shida kwa kichwa yangu.
Na sasa okay, mi bado niko hapa kwa head surgery.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu sijaelewa. Tuliona True K in support ananyoa kichwa.
Yeah. Sure.
Hiyo kwa hiyo sasa atio before preparing Moha before surgery.
Sure.
Yeye alikuwa ananyoa kwa nini?
I have no idea, sijui alifikiria nini. Maybe ni kama alifikiria ndo iende ivuke overseas ama iende viral.
Viral.
Juu ukifanya kitu kama at the end of the day, hiyo kitu itaenda nini? Itaenda viral. But for me it was a part of kutibiwa. Ndo maana I can take you there. I can take you there. I'm free now.
Naweza nitaka hiyo hosi.
Yeah, I'm free. I can take you there.
Wase, we will be going to that hospital.
Yeah, I'll be there. I'll take you there. By the way, we go, we talk about na wao. Wakwambia nakujanga lini na lini ndio upate kupata ukweli wao.
Haya, sa hiyo OC mkifanya hii kipindi, what was the role OC ilikuwa inacheza?
Yeah.
Mlikuwa mmesikizana na OC mna shoot video hapa, it's acting, ama what was the understanding between you and the OC?
No. Ilikuwanga my time kwenda hospitali. So Director J akaona, kila mtu akaona opportunity hapo. Unaona? So tukaitishe private room obvious in hospital maybe zinakuanga zile zikuangi and you know that. So kuitisha private room, we had to do it. We had to do it na nimekuambia content creators, they do exaggerate. Hata kama kitu ni real, lazima wa exaggerate, over exaggerate ndio ikae something big and it's not something very big. Yeah, so hivyo hiyo ndo kitu ili happening pale hivi hospitalini, na maybe ilikuwa kitu alikuwa anataka ku upload, maybe iende viral ama kwangu iende viral inisaidie in any way. Juu hadi yeye alilearn that silipwi na hii kitu na nimekaa sana kama silipwi. At the end of the day, hakuna mtu atakangi maisha poa, na nilitaka maisha poa pia kama binadamu juu nime struggle sana kwa ile life, nikaona hii ni kama watu wanaweza pitia hii maisha na waendeshe magari, maybe pia mimi naweza pitia, naweza tumia hii maisha niendeshe magari pia ama nibuy nyumba kubwa kubwa watu wanakaa nazo. So that was the main agenda I can say about everything.
Kutokana na hii head surgery, wakati nilikutana na 2K, no, not Mesh, 2K in person na walikuwa na Ayubu, nilikutana nao.
Yeah. Yeah.
Wakati nilikutana nao walisema, si walisema, True K mwenyewe alisema kwamba wewe uliona amenunua gari kupitia hiyo style, na wewe ukaona ukikuja na kitu kama hii, wewe pia watu watakuchangia ununue gari. Was that the motive?
That was not the motive, but I can say ilikuwanga in my plans. That is gari ilikuwanga in my plan, lakini haikuwa hapo. Unajua ukiweka matumaini yote hapo kwa hii kitu inanipea gari, at the end of the day itakudisappoint. Ni mambo mingi, ni vitu mingi sana nimeingia hapo hivyo na sidhani. In life mingi nimeingia na zijanipatia over 20 ama over 30,000. So I know what life means. And life is all about people, how people trust you. Ako trusted juu ako na more fans than me. So trust me, mfuko yake itakuwa nono sana kuliko ya Moha at the end of the day. Unaona? So siko nimeingia hapo na kichwa yote eti nitapatia hapa sasa. This is the only way yenye naweza pata gari. No. Lakini ilikuwa part of, naweza sema ilikuwa part of it. Maybe nikipata naweza ongezea hii, maybe nipate gari ama nipate good life. And that was it.
So kulikuwa na partly ukweli.
Yeah, kulikuwa na partly ukweli, but the hii ingine part, but hii part ingine kubwa, it was love, I can say. And they over exaggerated about the titles and everything.
Why should your friend talk to people about? Si True K ni best yako sana.
They do?
Oh, alikuwa, I hope bado ni best ama alikuwa best.
Sure. He was my friend there.
But kama alikuwa best yako, wakati huo nilimwambia I cannot take the 200 G's.
Yeah.
Nilimwambia mi nataka kumeet Moha.
Yeah.
I tell him the same thing nimekuambia.
Yeah.
Brother, wacheni ujinga. Stop this. Okay, ishafanyika imefanyika, but twende chini ya water.
Sure. Yeah.
Wewe fanya hustle yako, mimi nikimbizane na wezi wengine.
Yeah.
Nyinyi ni content creator na mnatuharibia jina sisi wote kama content creator.
Sure.
Akakataa ni kumeet, but at the same time aliniambia, mimi unajua mimi am very honest. Aliniambia Moha ni best yangu sana.
Sure.
Wachana na Moha. Nikamwambia ndaachana naye ni kumeet.
Sure.
Unfortunately that meeting never materialized.
Yeah.
Na the same time nashindwa mbona alikutetea akasema ni best yako, but the same time anasema hizi vitu. Why do you inaitwa bad mouth ama ni nini each other?
I have no idea about the Dr. J's life, but tunajua ni tulikuwa tuna work hand in hand. Akiwa host nilikuwa na time hayuko na shoot na host. Nili host kama cha nika host nani. Si ni sawa? So kwake kusema hivyo maybe sikuwa najua ni nini, lakini alikuwa anaogopa all my dirtiness in my mind. Isiwahi kuja kuja ku put in place. The moment mimi nilisikia, alafu kuna kitu iliniuma sasa sana. Time ulianza kuongelea about my mom. Hiyo sasa niliona imeanza kukua personal. Nikaanza kukutafuta.
Okay.
Si ni sawa? Sasa hapo ndo ilianza kuwa personal. Nikashindwa nini naweza fanyia Watchdog. Eh?
Akufe ku.
Hata sijui aje kufanya nini. Unajua ni kwa nini?
Akufe ku.
Juu hapo hivyo uliingia detailed na ukaingia ukakuwa personal. Nikaanza kukutafuta. Kukutafuta akaniambia hapana, usijaribu kumtafuta. Nitadeal na yeye, nitadeal na yeye. Ndio maana alikuja kunitetea wapi? Yes.
Why Jesus Christ. Okay. Based on this OC, mimi sija exhaust EOC. EOC ilijua mnatumia room yao for shooting ama ilikuwaje? Kwa sababu kuna claims that mnaendaka kwa OC, mnaambia OC ni aje, tunataka kushoot video na nyinyi, alafu in the process of shooting this video mtai advertise.
Yeah.
Unaona kama sasa hapa hivi tuna shoot video, mimi naongea mambo na the Blackwood site, tuko site, kumaanisha kwamba na endorse wase kukama hapa hivi kukunywa zao mbili.
Yeah. Yeah. Mwenye alinilea aliniconnecting na huyo daktari. So daktari amekuwa close sana na mimi, amekuwa akinishughulikia in one way or the other. Nimekuwa mimi nikikaa hata wiki 2 nikapata this shoot. Nimegonjeka in one way. So venye aliniconnecting, venye nimegrow na yeye, sasa mimi nikaona he's a good doctor, so we can make a deal at the end of the day.
Oh, so
Na yeah, we can make a deal na deal ikaenda through maybe. Sisi sikae vibaya, he's my private doctor. We just
alifaidi kutoka kwa pesa ya mchanga.
through me.
Okay. That is about the head surgery. There was no head surgery. This was all acting was it.
No.
Sema kweli.
Yeah, it was, yeah. Ilikuwa ni sawa, but nishaikuwa nayo na nitatibiangwa nayo. Si ni sawa? So hii nimekuambia part of it it was, but part of it was wrong.
Lakini ya acting,
Ilikuwanga fake, part of fake.
so hiyo siku hakuvunjwa kichwa.
Si kukata kichwa.
Where is the scar?
I have the nimulikie.
Yeah. Nimulikie scar.
Nimuonyeshe ile story.
Hii scar ndogo hii.
Naweza kuonyesha kwa simu?
Ah.
Eh? Naweza kutumia, nitakutumia picha.
Sawa, natuma picha tutaweza kuona kama, lakini hiyo day sasa.
La hiyo day, si hiyo day, it's a way back.
Oh, kwa hivyo hiyo wakati mlikuwa mna act ilikuwa ishafanyikaga.
Yeah, ni ishafanyika.
Sasa mkaona mreact, what happened?
Yeah. What happened? Tu nilikuwa nasumbuliwa kale kadogo kadogo, so I had to go.
Alafu mkachanganyikiwa kureact, what happened? Hey, hao vijana watatumaliza hii Nairobi bana. Kenyans. That is creative.
No.
For sure that is creative.
So I'm always creative.
I really appreciate that. Mi unajua kuna siku niliwahi shikwa.
Unajua mimi
I think I should react that. Na nichangishe pesa, nimeshikwa, nimefungwa na ama tuba unakumbuka?
Let me tell.
Director, nilitolewa bunduki by the way. I'm serious.
Hi.
Kuna wakati nilianika OCS Central.
Yeah. He is my friend.
Ah, si huyo alitolewa. Aliachishwa kazi na mimi sikujua inaweza get this serious.
Sure.
So unajua hata kama ni OCS na umemwanika na akaachishwa kazi, haimaanishi ana marafiki.
Sure.
Nakwambia nilitolewa bunduki hapo Afya Center live live mbele ya kila mtu.
Mbele ya watu.
Na watu wangapi? Watu watatu. Nakwambia niliinua tu mkono nikapiga magoti hapo kwanza, nikapigwa makofi warm up, nikapelekwa Kamkunji.
That
Only to realize that actually the case was about this officer.
Sure.
Anyway, so ama tu wewe director wewe hautumii akili. Sasa nitakuwa naambia Moha, we, hii nilipitia hii tu act hiyo watachanga.
Sure.
So okay.
I was not recording. Nitumie voice.
Sasa okay, sasa based on this as well.
Yeah. Yeah.
Moha, kuna time uliact ni kama umeanguka.
Sure.
Fourth floor, right? Is it fourth floor ama fifth floor?
For third, the fourth floor.
Fourth floor.
Yeah, it was not fourth floor. Then wateremshe kidogo. It was second floor. Na hiyo floor I have it in my mind.
Ilikuwa second.
Na my life is always like a movie.
Huko ilikuwa wapi? Huko ilikuwa wapi?
Nijenga hapa hivi place kama hapo.
Ulianguka?
Hata nikianza kukuelezea aje sasa.
Jamaa kuanguka. Aha.
Hata nikianza kukuelezea aje sasa. Itaniteka year kuelezea ilienda aje.
Okay, hapa.
It's unexplainable. Very. Juu ni kweli umeniona kwa video nimeruka, utasema je sijaruka. Sawa.
Amina.
But in real sense, I shoot my real life stories. Kitu ilinihappenia hapo nyuma na iliakanga ina reality na ni kama replay na inakuja kukuaminia.
Ni kama replay.
So that's what I shoot. Mimi nikiona kitu imenihappenia, that kitu ishainihappenia. I had a girlfriend there back, anaitwa Gloria. Hiyo jina nimeitaja sana tangu kuja hapo. So with the time nikajirusha from hapa first floor nikaanguka. So nikakuja nikaambia wasee si tuilete na real life story.
Huyu mzee anafaa ende Uganda.
So tulileta na real life story.
Unajua Uganda huwezi ruka first floor uachwe.
Utakufa.
Unapigwa, unarudishwa, urukie fifth floor. Huwezi ruka one. Hiyo utakufa, utavunjika.
So that is it. I shoot my real life story.
Also things that have happened, you just replay them and you post.
I just replay them in camera. Sure.
So wase,
Kama best yangu fulani 2 months ago amepigwa risasi nikiangalia.
reason
Ndio maana Mendoza around we shoot that.
what happened? Be honest, bro.
Ni vitu mingi ziwa
Just be honest for once. What happened? Why was your friend, right?
Sure.
Why was na usilie hapa. Why was your friend shot?
Crime.
Jana.
Na mi siwezi jihusisha na crime, lakini
Mbona hujamuingiza acting at least?
ni juu hatujapata time ya kukaa na yeye kwa acting. And that's why niko hapa hivi Nairobi, we are shooting. We are shooting na nina shoot tu na najua hujui watu watacomment aje at the end of the day na hawajui una shoot nini. Ndio maana nimeanza kuandika video zangu, ukiangalia hapo hivyo in brackets naandika heartbroken, heartbroken, heartbroken. Juu nataka uget I'm doing a film. Ndio maana nakuandikia hapa title alafu namalizia na heartbroken this time round. Unaona? Usichukulie so nini sana. Unaona?
So huyu best yako mmemzika?
Tushamzika, nimekwambia wa 2 months ago, na ndio maana hadi sikuwa na shoot. It was my closest. Na sijui kama ilikuwanga ukweli ama ilikuwanga uongo about hiyo crime nilisikia ilifanyika. But ilinipiga na ikanipiga na kitambo.
Wow. Brother, sababu mostly tuko hapa sababu ya ndio za watu.
Sure.
Honestly speaking, ni michango ngapi umefanya? Really? Gani na gani?
Paris and JB.
Ile ya accident ya JB ama?
Yeah.
JB anyway, nitatafuta JB aside. Ah, kuna issue ingine ya kuna kijana aliwahi kujitokeza kwa platform yangu. Akaniambia wewe na JB mlienda ni Vihiga kwa matanga.
Yeah, sure. Yeah.
Bro, mlichangisha?
Siku sasa mimi niliendanga mara ya kwanza nilikuwa peke yangu, nikaenda kushoot kwa JB. So hakuna hadi place najua kuchangisha. Sikuenda kuchangisha. JB alikuja akarudi tena Vihiga akiwa peke yake. Mimi nikaacha wapi? Hapa Nairobi. Sasa sijui kulienda nilimuona live. Si ni sawa?
Hapo ndo nilijua JB anaitwa Masagara.
Akanipea nini? Akaniambia aje, nimepata nini? Mia ngapi? 400. Na sina fare ya kurudi, nitumie fare ya kurudi Nairobi. Nikaingia kwa mfuko yangu nikamtumia fare.
Hivyo ndo kulienda. Haya.
So hii pesa yenye huu kijana na claim sijui. Hebu I look back to that video.
Acha jini nijaribu nipate fare, walai nitakaa. Huyo anaitwa JB. Unaona? So ukiona si eti tuko nayo, lakini mimi hujaribu sana kushikilia place naweza.
Masi ako na channel, mbona aenda achangisha kwa matanga?
Sikujua kama alichangisha, na ningejua maybe ninge respond.
Sema kweli.
Juu kuna place unaweza angalia hiyo video alikuwa sikuonekana, juu sikuwa alikuwa. Unaona? Mi place naona kweli inaweza changishwa, huanga nachangisha, lakini place naona hakuwezi na si nini, siwezi. Unajua ni kwa nini? Juu sijaona shida yako. Nitakuchangisha je kama una shida?
Mimi niko na shida bwana. Niko na shida ya pesa.
Si unipatie number, bro. Be your best. You una shida, no. So that's what I want.
07.
That's how I want.
So hawa wamechangisha kwa vipindi.
Yeah. Yeah.
Unajua kitu moja mnafaa ku understand, mkifanya kipindi kama msee ni msee.
Yeah.
For instance kesi yako. Unaona wewe uli replay your surgery and stuff.
Yeah. Sure.
Watu sasa wanachanga kwa hii replay.
Yeah.
Bro, unajua ni watu wangapi mna deny wale sasa real people wenye wako pale wanahitaji help yako, help like unajua sasa ukiona hiyo influence ya kuchangisha do. Unacheki kama for instance Eric Omondi.
Yeah.
Eric Omondi yake ni real. Anaenda anapata real person anahitaji kama ni help ya inaitwa Jehosi.
Yeah. Hatuna hiyo cash, man. Hiyo cash sasa ya kuenda DOC kama Eric Omondi. We don't have that. We are struggling too. Hata kama tungekunywa maji hapa hivi, bro.
Lakini Eric Omondi anachangisha.
Walai jia si rahisi.
Eric Omondi anachangisha.
Mimi nani?
Eric Omondi anachangisha mbaya sana.
That's why nimekuambia aje kitu na shoot. Kama si movie, nikikwambia ni real, usiseme si real, itakuwa ni real. Hivyo tu. Eh.
Hapa, so based on that, me na feel like and this is the reason why umesema you thought you've sat down, reflected and think that I am a good for you.
Sure.
The reason ni Moha, imagine kuna huyu actor moja wa True K anaitwa Boni, sijui kama unajua Boni.
Yeah. Najua Boni, hata tumechill na yeye. Amenipigia simu juzi, Moha, unga, nikamwambia unaona?
Cheza kama wewe. Moha, huyu kijana, huyu jamaa alikufiwa na mamake.
Nilisikia, nilisikia.
Ulijua? Akani approach akaniambia tufanye fundraising.
Yeah.
But unfortunately that moment alikuwa ameact kama tajiri kwa True K. Nikashindwa venye naweza kuja kuconvince wasee huyu jamaa si tajiri na ako na shida hata ya kuzika mamake.
Sisi tajiri. Kweli. Yeah.
Do you see how this is affecting now real life?
Sure.
So what do you think we should do so that we stop, like mkileta issue ikuwe ni real, mna fundraise ukweli, si vako vako hapa, because wale wenye wanadai sasa ile help wengi sana, niko sure from this vipindi wamekuwa denied that, wamekuwa ama watakuwa denied that help.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
What do you think is the right thing to do? Or how should we do this?
Naweza sema as Kenyans it's so hard kuambia Kenya ukweli na kubali ukweli. Na nianza na hilo kwanza. Na niambie people that hao watu mnatajwa, tunasema ukweli sahihi. And I thank Kenyans by the way, umejua ukweli. So tukirudi kwa industry ama ukishoot, make sure you are doing the right thing. Ndio pia kama kuna mtu anataka kusaidika pia akuwe anasaidika in one way. Juu sasa hizi ingia kwa simu yangu, niingie live, niambie watu aje changeni, itakuwa uongo. Unaona? But tukifanya kitu yenyewe tunaweza peleka our industry forward. Maybe Kenya we are going to go far away. Unajua tuko chini kwa nini? Ndio watu wanafaa kusaidika hawasaidikangi, wenye hawafai kusaidika ndio husaidika. Na hiyo ndio huwa inatudrag nyuma zaidi.
I'm trying to think minus michango.
Yeah.
Tuke hajaibia mtu, hajakon msee, Moha hajakon msee, JB hajakon msee, yani hamjakon msee.
Sure. Sure. Sure.
Imagine bringing all these brains together.
Sure.
Nigeria iko na Nollywood.
Sure.
Can't we have our own Kennywood hapa?
I assure you, today ukiwa umekaa hapo, watch me and see. Not them. Juu hawajatokea na they are my enemies right now. Juu washa 8. Walai Kenya. Hamtaipata movie hii yenye inakaa maybe. Inaweza kuwa ina real life story maybe. So ukisupport, usisupport ukijua na support ile, jua na support channel. Only that. Mimi mchango inakujanga, mimi nilikuwa najua wananisupport juu channel inilipi. Na mimi ni mara mingi sana nikisema hii channel yangu inilipi. So unaona?
So mtu akituma najua okay, nimelipa rent, nimesort, nimesort.
Na ni best yako alipost hiyo.
Na ni best yangu alikosi hiyo. So hiyo ndo pain mimi nimekuanga nayo, ndio maana nimetoka, niseme ukweli juu hajanishika mkono.
Hakusaidia.
Nikarudi hadi kwa street. Mimi sijawahi kaa kwa street. One year. Sema tu kweli. Nimekuwa bungalow. Nikatoka nyumba mzuri, nyumba unaweza, nyumba ya afya.
Nyumba mzuri. Nyumba ya afya. Ukinyamba inuka. Sasa uko kwa kona.
Niko kwa kona.
Ukinyamba na bounce na kunukia.
Unaona, so ni mambo tu mingi zinaendelea.
Maisha. Anyways, so Moha.
Yeah.
Okay, kuna hii swali la uzushi, hii lazima ningeuliza. Na utanisamehe. Wale watu walikuja kukuona wakati hiyo set ya replay ya head surgery. Wana shoot reality ama wana shoot vipindi? Kwa sababu usema wewe umekam kujiclean na hata si kujiosha tu, umekam kuosha industry.
Siku nilikuanga mgonjwa, walikuwa wamekuja si set surgery, walikuwa wamekuja kuona Moha mgonjwa, Moha haisikii poa.
Kwa sababu nitakwambia Truke alisema nini kuhusu hilo.
Unajua ni kwa nini? Uniambie hapo tupo kamera usifiche, si ni sawa?
Nitasema tu hapa kwa set.
Juu ilitoa mtu, sawa, kutoka all the way from Taita Taveta na Shendra, akuja all the way to Nairobi akuje kuniangalia, si ni sawa? Si mambo na head surgery hiyo weka kando.
Ilikuwa porojo.
Sitasema ni porojo, juu ni kitu isha happen.
Tumesema head surgery niweke kando.
Unajua ni kitu isha happen. Sasa sitasema ni porojo. Ni sawa basi eka kando, ni uongo.
Lakini replay ni porojo.
Ni sawa. Nimesema hivyo. Juu isikuwe tusishinde hapa sana.
So hapo hapo kuna tetesi kwamba Senior Dave, anaitwa Senior Dave.
Yeah. Yeah.
Senior Dave. That is the one.
Senior, yeah, senior do.
Kuna Senior Dave, kuna Eastern TV, nani mwingine?
Yeah.
Kuna Pastor Show, kuna walitaja kina nani hao? Nimesahau, lakini nitaangalia tena.
Au tu wote.
Hawa wase wote huo mna meet like yani maybe kumeet tu nyinyi wote, kuna wakati mna meet pamoja nyinyi wote.
Chimit wote. Tukiwa more than 7. Nikafanya video na wao. I have the video.
Mbona usinitumie hiyo video? Tujue tu hapa hivi, msitubebe ujinga. Wewe ukifanya kosa but Moha.
Si ushakuwa, si okay. Ninasemanga tukishapatana maybe urafiki ni kitu inakujanga so funny. Inakuja so funny. Kuitoa ikose kuwa urafiki ni very hard. So
Wewe tuambie ukweli bro, umekuwa kwa industry.
yeah.
Unajua hii industry, kwanza especially industry ya loyalty test na hizi stuff. Brother, umekuwa hapo na unajua ukweli. Ah, sasa yenyewe nimetaja. Sema mwacha kuangalia chini. Sema ukweli. Nakosea nikisema sasa uchapa tu vipindi?
Ni wapi kutakuja kitu, ni wapi kutatokea kitu ya kweli, yenye hata mtu anaweza kupiga piko viboko kwa barabara ama unafanyiwa nini? Surely. Okay, mimi unajua nimeamua ku open up kwa nini? Nimetoka local. Nataka kwenda international. Siwezi enda na international na uchafu kwa roho. Lazima ni clear na uchafu na niende international.
So you agree with me hizi zinakuwaga vipindi. Hakuna venye ati na commit na demu wako anakuambia ni aje nilikuwa nataka niwa.
Of
Kuna kitu kama hiyo?
kipindi of local.
Kipindi of low quality. Uko na ujinga.
Tuko
Hiki bwana kipumbavu. Hata kipindi of low quality.
Bro, mimi nikifanya kipindi sifanye kipindi nakaa hivyo.
Haya atakuchukia.
Haina shida. Mimi sifanye kipindi nakaa hivyo.
Haya.
Mimi nashoot kipindi kwa high quality.
Kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza. Moha, hao watu nawapatanga kama kware place zingine fani fani, unashindwa kwani hiyo couple inatembeanga tu huko kwa kichaka huko. Mbona huku? Mimi nikasema hii ni uongo.
Unajua ni kwa nini? Akuje, sawa, afanyie loyalty test hapa Imara. Sawa, ama around hapa hivi nitamtii. Hizo zilikuwa za kitambo sana. Sasa hivi kila mtu anaona macho, anaangalia, anaona. Si sawa?
So ndio lazima waende kwa kichaka huko.
Bro, hakuna mtu anafanya urban shit. Nataka ujue, hata nikuambie si kujibrag, lakini mimi nafanyanga urban shit. Mimi nafanyanga urban loyalty test. Kila mtu anafanya kwa kichaka akiogopa. Unajua mimi ni kwa nini? Mimi hadi ukipatana na mimi nakwambia na shoot. Na shoot, I'm shooting. Ujue na shoot nini?
Uko busy, uko job.
Niko job, niko job. Uniulize ni kipindi ama si kipindi, then of the distance za jificha. Mimi na shooting Imara Daima, mall, sawa. Na shoot hapa kwa hii barabara, sawa. Na shootia hapa na kina mandevu, sawa. Without no fear. Unajua ni kwa nini? Juu najua at the end of the day sijaandika reality show kama wao. Sawa, sijasema hii ni reality social so chini. Ukiamua kunisupport ni sawa. Ukikosa ni sawa pia. Juu mimi nikiangalia nyuma sioni mama, nitamwambia mama, nipe 10 bob ni buy sukari, ni Moha, ni Moha leo.
Based on that, kuna huyu jamaa Alirecycle actor wako.
Yeah.
Anaitwa Big Man Steve. Sasa kurisa Ai!
Oya, cut, cut. Sawa, one,